Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Usipende kukaa kileleni. Kileleni cha mlima kuna baridi, kuna baridi huko juu, kuna wachawi huko juu, kuna wambea huko juu. Usikae kileleni huko, utamuona Bwana huko. Kaa bondeni, kaa bondeni, kaa bondeni, kaa bondeni. Kanisa, kaa bondeni, utamuona Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Roho ya Ezekiel ni roho bora, roho inayofuata Mungu anachotaka, roho ambayo haikumkatalia Mungu. Ezekiel, kama nyakati hizi tungesema amepelekwa na mapepo bondeni. Kwa nini aende sehemu ambayo hakuna watu wenye uhai? Kwa nini aende sehemu ambayo hakuna mtu hata mmoja? Siku za leo tungesema Ezekiel ni Freemason. Siku za leo tungesema Ezekiel ni mchawi. Lakini atukuzwe Mungu wa mbinguni ambaye aliona roho ya Ezekiel, roho ya utayari kutenda kazi ya Mungu, akapelekwa mahali ambapo mwingine angeona hapastahili. Mahali ulipo unaona hapastahili, hapo hapo utamuona Bwana. Hapo hapo Mungu yupo. Hapo hapo litie jina la Bwana. Hapo hapo muabudu Bwana. Unasema mtu huyu nianza naye biashara, tulikuwa tunauza mchicha wote, lakini sasa hivi nashangaa mwenzangu ana duka kubwa. Hapo hapo kwenye mchicha, hapo hapo utamuona Bwana. Fanya kwa uaminifu. Nasema alikuwa na duka moja, lakini mwenzangu sasa hivi ana maduka matatu. Mimi ile moja limeshakufa, sina duka tena sasa hivi. Lakini mwenzangu mbona bado anaendelea tu. Waendelea kumsihi Bwana hapo hapo, kwenye bonde hapo hapo utamuona Jehova. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Wakolosai sura ya kwanza mstari kuanzia 21. Kolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 Biblia inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bwana asifiwe sana. Kumbe mimi, kumbe wewe, tulikuwa tumefarakanishwa na Mungu katika nia zetu. Anasema lakini sasa Yesu ametupatanisha kwa mwili wa nyama yake. Bwana asifiwe sana. Anasema ili awalete ninyi, ili anilete mimi, ili akulete wewe mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, watu wema, watu wenye upendo, watu wenye umoja, watu wanaompenda Mungu, watu wanaoishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, wanaoifanya kazi ya Mungu. Anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmeweka juu ya msingi, mkawa imara. Bwana asifiwe sana. Kumbe tumewekwa kwenye msingi ili tufanywe imara. Anasema msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake. Kumbe kuna kugeuzwa. Kuna mtu kugeuzwa. Kuna mtu akaokoka vizuri, akampenda vizuri Mungu, lakini kuna kugeuzwa na injili nyingine, akaiacha injili ya kweli, akageuzwa moyo wake. Moyo ndio unaogeuka, wapendwa. Mtu habadiliki, ni yule yule. Badiliko la kiroho liko ndani ya roho ya mtu. Bwana asifiwe. Badiliko lako liko rohoni.
Taona umebadilika rohoni. Mungu anaangalia roho yako. Wanavyokuona watu sivyo wanavyokuona Mungu. Watu wanaweza kukuhukumu, lakini kama Mungu asipokuhukumu wewe una heri wewe. Maana Mungu anaangalia moyo wako, haujageuka, bado unampenda Mungu, bado unamwabudu Mungu, bado huna habari na injili ambayo ya uongo. Wewe umekaa kwenye injili ya kweli, unamtumikia Mungu. Kwa hiyo hata mtu akikuhukumu una hatia, maana mbele za Mungu anayethibitisha mioyo anajua moyo wako. Wokovu unapatikana rohoni. Ndio maana hatubadilishi watu majina hapa. Wewe unaitwa Rebeka, unabatizwa, unaokoka, jina lako ni Rebeka. Bwana asifiwe sana. Kinachotakiwa ni roho yako, badiliko la kiroho, mageuzi ya kiroho. Mungu anaangalia roho yako ikoje, halafu sisi wanadamu tunaona matendo. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Roho ikibadilika mwanadamu, matendo yake yanabadilika. Matendo. Akiwa na roho bora atafanya vitu bora. Akiwa na roho chafu atafanya vitu vichafu, maana hiki kitu ni vya rohoni. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ili kubomoa faida nyingine, kubali Bwana akuongoze katika maisha yako. Kubali Mungu akuongoze katika maisha yako yote yote yote. Usimwekee Mungu mipaka. Bwana asifiwe sana. Ili misingi ikishabomolewa, kanuni zake sasa umeshakuwa mtu mpya, unakubali Mungu akuongoze ili ya kwamba kila hatua unayopiga ni Bwana anakuwa amekusaidia. Bwana asifiwe sana. Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Bwana akiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Katika majani mabichi atakulisha, atakulisha, atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Anasema kando ya maji ya utulivu uniongoza, katika njia za haki kwa jina lake. Katika njia za haki. Huwezi kutenganisha wokovu na haki. Anakuongoza yeye Bwana katika njia za haki. Bwana asifiwe sana. Anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini usiogope mabaya? Kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Bonde ambalo Ezekiel alipita la mauti, hakuogopa mabaya kwa sababu anajua niko na Bwana. Hasa wewe unachungwa na nani? Nani anakuchunga wewe? Bwana asipokuwa mchungaji wako, utapungukiwa na vitu. Bwana asifiwe sana. Ukipungukiwa na vitu, ukienda kwa Bwana, yeye si mchungaji wako, anakushangaa. Ndio maana maombi yako hayajibiwi, maana yeye hakujui wewe, si mchungaji wako. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri mchungaji wako ndio unayemwona mbele yako? Kuna kuchungwa na Jehova. Kuna kuchungwa na Bwana mwenyewe, maana yeye ndiye aliyetoa uhai wake msalabani, akafa, akapigwa. Bwana asifiwe. Ndio ana uchungu na wewe. Kwa hiyo anapokuchunga anakuambia, mwanangu usiende huko, mwanangu njia ni hii, mwanangu pita huko. Nasema kwani hapa kuna mtu ananiona hapa?
Bwana anakuona, maana ndiyo mchungaji wako. Ndio maana unatolewa mapepo kila siku. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Mapepo yakitolewa yanaenda zake. Usiyakaribishe tena. Endelea kuishi maisha ya ushindi, maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Mapepo hayarudi tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani wewe unaomba Jumapili, unaombewa Jumanne, unaombewa Jumapili, unaombewa Jumatano, unaombewa Ijumaa. Kwa nini? Si kwamba mchungaji hana upako, ni kwa sababu wewe umekataa kuchungwa na Bwana. Unajichunga mwenyewe, unatembea mwenyewe, unakula majani mabaya huko uliko, unavimbiwa. Ukivimbiwa unakuja kwa mchungaji akuwekee mikono. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji, hapa ni madhabahu ya Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Vikipungua unakwenda kwa Bwana. Vikiongezeka unakwenda kushukuru. Vikipungua unakwenda kwa Bwana. Sasa wewe unajichunga mwenyewe. Mimi sina haja. Mimi nimekomaa kiroho. Mimi wa miaka mingi kanisani. Kwa taarifa yako, wenye miaka mingi kanisani ndio wasumbufu kanisani. Waliokomaa kiroho ndio wasumbufu kanisani. Mimi sipendi kukomaa kiroho, bado ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa Yesu. Najifunza kila siku. Usikomae wewe, usikomae kiroho wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana akiwa mchungaji wako kila wakati unasema, Bwana anasema nini? Mungu anasemaje leo? Mungu leo una kazi gani na mimi? Mungu unataka nikufanyie nini? Maana unafanya kumpendezesha Mungu aliyekuumba. Hufanyi kwa ajili ya mwanadamu, unafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukifanya kwa ajili ya watu, watu wanavunja moyo, watu wanakatisha tamaa. Lakini ukifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anakutia moyo mwenyewe chumbani wewe, atakutia moyo kazini, atakutia moyo kwenye duka lako, atakutia moyo kwenye bustani yako, atakwambia mwanangu, usiogope, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mwanangu, endelea mbele, niko pamoja na wewe, ninakupenda, endelea mbele. Watu husahau mema ya watu, hukumbuka mabaya tu ya watu, lakini mema huyasahau. Mungu hasahau wema wako, hasahau. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Namba 3, kanuni za kubomoa misingi mibovu. Toa sadaka kila unapoona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Ayubu sura 42 mstari wa 8 anasema, basi sasa nitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa na huyo mtumishi wangu Ayubu, atawaombea ninyi, kwa kuwa ninamridhia yeye. Msiwatende sawa sawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama nilivyonena mtumishi wangu Ayubu. Bwana asifiwe sana. Watu hawa walimkosea Mungu, wakataka kutoa sadaka mbele za Mungu. Mungu akasema hapana, msitoe ninyi, nendeni kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Huyo mkienda kumpa sadaka atoe, nitamridhia Ayubu. Maana Ayubu namfahamu, mimi ndio namchunga, najua roho yake, najua maisha yake. Nendeni kwa Ayubu, mpeleke sadaka zenu, nitadhiridhia. Bwana asifiwe sana. Sadaka hutolewa madhabahuni na sio uchochoroni. Mahali unapokula ndipo unapotoa sadaka yako.
Ukitoa uchochoroni umepoteza, imekula kwako. Bwana asifiwe. Sadaka upelekwa kwa kuhani, madhabahuni iombewe. Mtu mmoja alimshangaa sana miaka ya nyuma, akawa anasapoti huduma nje ya nchi kama huduma 7 hivi, ananunulia watumishi wengine magari, anasali mahali mchungaji wake hana hata baskeli, lakini anatoa sadaka sehemu, ananunua gari ya mchungaji wa nje ya kanisa lake. Hapo mtu anakuwa amekosea, anategemea baraka, halafu Jumapili anaenda kwenye madhabahu ile ile kwenda kula na kunywa. Watu wakitamkiwa baraka, wewe utapokea, maana baraka zako umezipeleka huko. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Akasema, nendeni kwa mtumishi wangu Ayubu. Huyo Ayubu nitamridhia, maana ninyi mmenena maneno ya upumbavu. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya mtu inaweza yakubaliwa na Mungu, na Mungu anaweza akaikataa, lakini watu hawakatai sadaka. Wachungaji wote hawakatai sadaka, waunawajua hawakatai. Aidha umeipata kwenye uzinzi, aidha umeipata umekwapua wapi, ukipeleka wanachukua. Sadaka lazima uipeleke madhabahuni unapokula, unaposhibia. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.